Ghasia zilizuka wakati wafuasi waliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na wale wa mbunge wa Mathira Eric Wamumbi walizozana wakati wa mazishi ya Anne Wanjiru Mumbuchi katika shule ya msingi ya Muragara, kaunti ya Kirinyaga. Makundi hayo mawili yalipigana ngumi na hivyo kuvuruga huduma za mazishi kwa muda. Yanajiri huku Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja akikemea vurugu hizo za kisiasa na kutoa amri ya kukamatwa kwa wahusika. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Vuta ni kuvute. Wandani waliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na wale wa mbunge wa Mathira Eric Wamumbi wakipimana nguvu. Wafuasi hao walipigana ngumi na kurusha viti katika hafla ya mazishi ya Anne Wanjiru Mumbuchi, huku viongozi wa kanisa la Katoliki wakitazama kwa kutoamini.
Rigathi Gachagua hajasaidia huyu chairlady, na kama amesaidia akuje aseme hapa amemsaidia na nini. Rigathi Gachagua ametumia huyu mama na hajamsaidia na kitu, na sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono, sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia, na hiyo ndio ukweli.
Wakati huo wafuasi wa Gachagua walijawa na hasira, wakiongozwa na seneta wa Kirinyaga Kamau Murango, mwakilishi mwanamke Njeri Maina na diwani wa Mbaragwi David Mathenge, wakaamua kumkabili Wamumbi. Walimfokea mbunge huyo na kumlazimu kukatiza hotuba yake.
Ni makosa sana viongozi wanapoenda kujumuika labda kwenye mazishi ama hafla tofauti tofauti, kukua wanakosea heshima viongozi wengine.
Katika mazishi hakuna siasa, wote wameongea na hapa tuko Kirinyaga, tumekubali ili tusikane kwa amani.
Na huyu mama amekuwa akitumiwa na Rigathi Gachagua, alafu anatuma vijana hapo wakuje kunitisha. Mimi sitishwangi. Hao vijana wake anatuma awapange vizuri.
Mvutano uliongezeka katika eneo hilo huku vikundi hivyo viwili vikishiriki katika makabiliano. Ilichukua hatua ya kasisi wa kanisa la Katoliki Padre Paul Mwiga ambaye alikuwa akiongoza ibada hiyo kurejesha utulivu. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amekemea vurugu hizo.
We will not allow thuggery. Any person who breaks the law, whether a goon or otherwise, we will take appropriate actions as guided by the law. If there was such a case in Kirinyaga that is going to happen, we are going to arrest all those who are involved and take them before a court of law. All criminals will have their time before a court of law.
Akizungumza katika kituo cha polisi cha Endarasha, kaunti ya Nyeri, baada ya kupokeza kituo cha polisi gari, Kanja amesema uchunguzi unaendelea kuhusiana na vurugu hizo za kisiasa. Ni siku tatu baada ya vurugu zingine kushuhudiwa katika kanisa la PCEA Mwiki siku ya Jumapili. Margaret Kimathi, NTV.